Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Tanzania yapata pigo baada ya kuondokewa na mfanyabiashara maarufu na mwekezaji nguli katika tasnia ya habari Reginald Mengi. Wakulima wengi India, hasa vijijini, wakumbwa na madeni mazito kiasi cha kujiua, suala linalojadiliwa sana wakati huu wa uchaguzi unaoendelea. Raia wa Afrika Kusini waishio ughaibuni tayari washapiga kura ikiwemo hapa London, japo uchaguzi mkuu huo utafanyika wiki ijayo nchini mwao. Na katika habari za michezo usiku huu, nusu fainali nyingine tena. Arsenal wanawakaribisha Valencia huku Chelsea wakiwa ugenini katika michuano ya ligi ya Europa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mfanyabiashara maarufu na mwekezaji nguli katika tasnia ya habari nchini Tanzania, Reginald Mengi amefariki dunia mjini Dubai akiwa na umri wa miaka 75. Mengi alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa vyombo vya habari binafsi nchini Tanzania. Mzee Mengi alijulikana kwa kuwasaidia wenye mahitaji. Chanzo cha kifo chake bado hakijajulikana. Ameacha mke na watoto wanne. Mwandishi wetu Abubakar Famau anaarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Reginald Abraham Mengi alizaliwa mwaka 1944 katika familia maskini mkoani Kilimanjaro. Baadaye alipata elimu yake ya juu Uskochi. Lakini katika miaka ya mwanzoni mwa 90 akaja kuwa mwanzilishi wa vyombo vya habari mbadala baada ya serikali kuruhusu vyombo binafsi nchini Tanzania. Kampuni yake ya IPP Media ikawa maarufu kwa kutoa huduma za habari nchini Tanzania na sehemu kadhaa za Afrika Mashariki. IPP Media inamiliki magazeti 11, vituo vya redio na televisheni na kutoa ajira kwa waandishi wengi wa habari wapatao 3,000 nchini Tanzania. Kwa muda mrefu kampuni ya IPP Media imekuwa mshirika wa BBC katika baadhi ya matangazo na vipindi vyake. Katika moja ya mahojiano yake mwaka 2005, marehemu Mengi aliwahi kuzungumzia uamuzi wake wa kuwekeza katika tasnia ya habari.
My personal view is that as a media owner, I have a major role to contribute to the development of my country.
Maoni yangu binafsi ni kuwa kama mmiliki wa vyombo vya habari, nina jukumu kubwa la kuendeleza nchi yangu. Ingawa nimekuwa nikisema mara zote kuwa niko katika biashara kutengeneza pesa, lakini kwa mkweli nimetengeneza pesa za kutosha.
Although I've been saying all the time that I'm in business to make money, but quite honestly, I have made enough money in my businesses. I can afford to make a contribution to my country through my media.
Ninaweza kutoa mchango katika nchi yangu kupitia vyombo vyangu vya habari.
Mwaka 2014 Reginald Mengi alitajwa na gazeti maarufu linalofuatilia watu matajiri duniani Forbes kuwa ni mmoja ya watu 50 matajiri zaidi barani Afrika. Inakadiriwa wakati huo aliwahi kuwa na utajiri wenye thamani ya dola milioni 560. Wengi watamkumbuka Mengi kwa misaada yake ikiwemo ya kupeleka mamia ya watoto Tanzania waliokuwa na matatizo ya moyo kwenda kupata matibabu nchini India. Na hapa nchini aliendelea kuwa mhamasishaji wa wajasiriamali na mtoa msaada kwa watu wenye mahitaji wakiwemo walemavu.
Alikuwa anatoa sana mchango wake kwa sababu wale walemavu watu ambao hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo alichoona yeye kwamba yeye awe msaada mkubwa kwao.
Kwa sababu mambo mengi amefanya ITV, mambo mengi tumsikia amefanya kama biashara maarufu katika nchi hii, hata nchi za jirani.
Chanzo cha kifo chake bado hakijajulikana.
Tunasubiri tu taratibu kwa wenzetu ambao wanashughulikia masuala hayo huko Dubai ili watufahamishe taratibu nzima za maziko itakuwaje na mwili utakuja lini.
Marehemu Mengi ameacha mjane aliyewahi kuwa Miss Tanzania, Jacqueline Ntuyabaliwe, na watoto wane. Abubakar Famau, BBC, Dar es Salaam.
Na kumkumbuka marehemu Mzee Mengi ambaye kama nilivyomtaja hapo awali kuwa nguli katika uwekezaji kwenye vyombo vya habari, haishangazi aliwahi pia wakati mmoja kuwa mwajiri wa mwenzetu Salim Kikeke kabla ya kujiunga na BBC. Salim, wewe binafsi unamkumbukaje Mzee Mengi?
Kuna mambo mengi sana Zuhura ya kumkumbuka, lakini kikubwa naweza kusema ni kwamba nimefika hapa nilipofika kutokana na Msaada wake kwa njia moja au nyingine. Kama tulivyosikia taarifa ya Abubakar Famau, alikuwa anamiliki vyombo vingi vya habari, vyombo vya mwanzo kabisa binafsi nchini Tanzania, na hivyo kuongeza wigo wa nafasi za kazi katika sekta ya uandishi wa habari. Lakini mimi naweza kumkumbuka wakati kituo cha mwisho kabla ya kuja Uingereza nilikuwa nafanya kazi ITV kwenye kituo chake, na nilikuwa mtangazaji nilikuwa mtangazaji na mwandishi, na nilikuwa natangaza habari za Kiingereza.
Ulikuwa kama nani pale? Ala, ulikuwa ukitangaza.
Na nilivyokuja huku, mkataba wa awali ilikuwa nije nikae miezi 6 halafu nirudi. Na nilivyokuja huku sasa nikakaa, kabla sijarudi akawa amekuja akaniambia, vipi unarudi?
Ukaingia mitini.
Nikamwambia mzee, mimi napenda kurudi lakini niko hapa nataka nisome kidogo, niongeze ujuzi. Akaniambia tungependa urudi kwa sababu umeshajenga jina, lakini kama unataka kubaki huku baki. Na akaniambia kabisa, na kama ukitaka msaada wowote hata wa masomo kama unataka, wakati nilikuwa najisomesha, mimi naweza nikakusaidia. Kwa hiyo ni ile kujitolea kwa mara chache sana unakuta mmiliki anakupa msaada kama huo, anajua anakupoteza, lakini bado yuko tayari kukulipia, kukuendeleza maisha yako.
Anakupa msaada kukusaidia. Naam, sisi kwa sababu ni waandishi wa habari tumezungumzia zaidi tunavyomwelewa kama kwenye masuala ya vyombo vya habari, lakini unadhani jamii hasa Tanzania wanamkumbuka vipi zaidi mbali na vyombo, kumiliki vyombo vya habari?
Nafikiri sekta zote Mengi watamkumbuka. Tumesikia taarifa ya Famau, walemavu kwa mfano, michezo, amehusika katika timu ya taifa ya Tanzania, ameishauri klabu ya Yanga, alikuwa mshabiki wa Yanga, timu ya vijana ya Serengeti Boys ya miaka 17, chini ya miaka 17 amekuwa mstari wa mbele. Mazingira, alikuwa mwenyekiti wa bodi inayosimamia mazingira Tanzania. Kwa hiyo kila mahali unapokwenda, kusema kweli, ukimuuliza mtu atakwambia namfahamu Mengi kwa sababu amenisaidia kwa njia moja au nyingine.
Kwa kifupi tu, wewe umejifunza nini kutoka kwake?
Nadhani kitu ambacho nadhani watu wengi pia wamejifunza kutoka kwake ni kwamba pamoja na kuwa alikuwa na fedha nyingi, anamiliki vitu vingi, alikuwa ni mtu wa kawaida, na alisema kabisa kwamba yeye kitu pesa sio mtu wa majivuno. Kwa hiyo nadhani ni hicho kitu ambacho najitahidi kujifunza kutoka kwake.
Hamna kujivuna. Shukran sana. Ni mwenzetu Salim Kikeke ambaye kama mlivyosikia amemjua vipi Mzee Mengi na inaonekana amemsaidia sana. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maandamano yaongezeka kuhusu uaminifu wa serikali ya Venezuela huku machafuko ya kisiasa yakiendelea kwa siku ya tatu. Waziri wa Ulinzi Vladimir Padrino anasema inaweza kuwa wanajeshi wa Venezuela wamenunuliwa na kuwa kama mamluki. Akiwa na Rais Nicolas Maduro amedai mambo haya yanaweza kuwa yameagizwa na mwakilishi maalum wa Marekani nchini Venezuela. Mamlaka nchini Uganda imetaka vituo 13 vya redio na televisheni kuwafukuza kazi wafanyakazi wake baada ya kufeli kufuata sheria za viwango vya utangazaji. Hakuna uhusiano wowote uliotajwa na tume ya mawasiliano ya Uganda, bali inaonekana kama njia ya kupunguza kiwango cha kuonyeshwa kwa kiongozi wa upinzani Bobi Wine kupitia vyombo vya habari. Chifu anayetoka mji mmoja na Rais Muhammadu Buhari ametekwa nyara. Watu walioshuhudia wamesema wanaume 6 walivamia eneo la Daura na kufyatua risasi hewani kabla kumnyakua Musa Umar. Polisi katika jimbo la Katsina wanasema watekaji hao wanadai kikombozi ili kumwachia huru Bwana Umar. Utekaji umekuwa kitu cha kawaida kaskazini mwa Nigeria, ukileta changamoto za ulinzi nchini humo. India imo katikati ya uchaguzi wake mkubwa na unaochukua muda mrefu sana. Wengi ya watu wa nchi hiyo wanaishi vijijini na familia za wakulima ndio zitakazokuwa na ushawishi mkubwa juu ya matokeo ya uchaguzi huu. Idadi kubwa miongoni mwao wamekuwa wakiishi katika hali ya kukata tamaa kutokana na madeni na maelfu wamejiua katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Hasira za wakulima zitakuwa tishio kubwa kwa Waziri Mkuu Narendra Modi. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hii ndio mikono itakayoamua majaliwa serikali. Wahindi milioni 800 ni wakulima, lakini maeneo haya vijijini yamo mashakani, kwani katika kipindi cha miaka 5 iliyopita maelfu kwa maelfu ya wakulima wamekuwa wakimaliza uhai wao kutokana na madeni mengi. Shankar Chaire ni mmoja wao. Familia yake imesema alikuwa akisubiri kusamehewa mkopo kama ilivyoahidiwa na mamlaka ya nchi.
Katika barua yake aliyoiacha, ameilaumu serikali ya Narendra Modi kwa kushindwa kufanya hivyo.
तर कशाने तोंड तर सगळेच सामना करावा लागत आहे.
Nakabiliwa na kipindi kigumu kwa vile yeye hayupo.
आता कठीण परिस्थिती येऊन राहिली ना. ज्या ठिकाणी जायचं नाही काम पडलं त्या ठिकाणी जावं लागतं.
Hivi sasa inabidi kufanya kila kitu peke yangu.
शेतकऱ्यासाठी तर काहीच नाही केलं, शेवट आत्महत्याच करत आहे शेतकरी, काहीच नाही करत शेतकऱ्यासाठी.
Baada ya uchaguzi hakuna yoyote anayejali wakulima, wanaendelea kufa tu.
Mwaka 2018, hali hii ya kukata tamaa iliwafanya wakulima kumiminika barabarani wakiandamana kudai wasamehewa mikopo yao, bei nafuu na miundombinu iliyo bora zaidi. Matatizo haya sio mapya, lakini watu hawa hawawezi kustahimili tena. Katika msimu wa uchaguzi, wanasiasa ndio huja vijijini. Chama tawala kinasema kitaongeza maradufu kipato cha wakulima ikiwa kitarejea tena madarakani. Lakini kwa nini basi wasitekeleze ahadi zao walizotoa hadi sasa?
Matatizo haya yamekuwepo hapa kwa kipindi cha miaka 50. Hatuwezi kutatua kwa kipindi cha miaka 5. Itachukua muda mrefu.
Chini ya utawala wa Narendra Modi, uchumi wa India umekuwa ni mojawapo wa nchi ambazo uchumi wake umekuwa kwa kasi kubwa sana. Lakini wakulima wengi bado wanatumia vifaa vya kizamani. Katika mnada huu wa soko la jumla, tumeona changamoto kubwa wanazokabiliana na wakulima. Ijapokuwa serikali imeweka kiwango maalum cha kulipwa wakulima kwa ajili ya mazao yao, ni mara chache sana kupokea, na jambo hili ndiyo linalofanya kuingia kwenye madeni.
Sitaki kuomba mbele ya serikali kusamehewa deni. Wakulima ni watu wanaojiheshimu. Tunalazimishwa kufanya hivyo.
Wakulima ndio wengi nchini India. Kura zao ndio zitakazoamua mustakabala wa nchi hii. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mfanyabiashara maarufu na mwekezaji nguli katika sekta ya vyombo vya habari Reginald Mengi amefariki dunia nchini Dubai akiwa na umri wa miaka 75. Raia nchini India wamekuwa wakiishi katika hali ya kukata tamaa kutokana na madeni na kuwafanya wengi kujiua. India ikiwa katikati ya uchaguzi wake mkubwa utakaochukua muda mrefu, familia za wakulima ndio zitakazokuwa na ushawishi mkubwa juu ya matokeo ya uchaguzi huu. Naam, basi katika mfululizo wetu wa makala maalum kuhusu uchaguzi wa Afrika Kusini tunaungana sasa na mwandishi wetu Ferdinand Omondi ambaye amepiga kambi Afrika Kusini tangu Jumatatu kutuarifu yanayoendelea huko, ambapo atakuwepo mpaka wiki ijayo baada ya uchaguzi siku ya Jumatano. Ferdinand, vipi hali huko?
Naam, Zuhura, hapa mchakato wa uchaguzi unaendelea kupamba moto huku wanasiasa wakiwa katika pitapita zao za dakika za lala salama kuwashawishi wapiga kura kuwapigia wao kura. Lakini sio hapa Afrika Kusini pekee ambapo uchaguzi unafanyika, katika mataifa mengine ambapo raia wa Afrika Kusini wamehamia, pia uchaguzi ushafanyika kama vile kule Uingereza ambapo Salim Kikeke alikuwa London kwenye kituo ambacho uchaguzi ulifanyika na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mamia ya wapiga kura wakiwa maelfu ya kilomita mbali na nyumbani, lakini wako hapa London ili kuhakikisha sauti zao zinasikika Afrika Kusini. Takriban wapiga kura 9,000 wamejiandikisha hapa nchini Uingereza katika uchaguzi wa mwaka huu. Raia wa Afrika Kusini wanaoishi Uingereza wamejitokeza kwa wingi licha ya baridi na mvua hapa London kuja kupiga kura katika ubalozi. Na wengi waliojitokeza hapa kwenye ubalozi wa Afrika ya Kusini katikati ya jiji la London wameshuhudia mchakato usio na rabsha wala tatizo lolote.
Very easy, very easy.
Nusu saa kwa treni kuja hapa.
Came from Milton Keynes. So only half an hour train ride in, easy tube ride down.
Imenichukua jumla dakika 20 tu kuja hapa na kumaliza kupiga kura.
Took me 20 minutes from arriving to finishing voting.
Smooth.
Murwa kabisa, ni haraka, rahisi kabisa.
So yeah, it's really cool.
Tume ya uchaguzi ambayo imetuma maafisa wake hapa pia imeridhishwa na shughuli nzima.
Yes, people started queuing by about 6:30 this morning, and voting stations opened at 7.
Watu wamekuja mapema sana asubuhi. Ilikuwa changamoto kidogo kwa sababu watu wengi wamejitokeza, lakini tumeweza kukabiliana nayo na sasa misururu ya watu imekwisha.
And it became quite a challenge. At first, a bit scary, because down in Duncannon, it was overflowing.
Kura zilizopigwa zinasafirishwa sasa kwenda Afrika Kusini na zitafunguliwa wiki ijayo.
wakati shughuli nzima ya kupiga kura itakapokamilika. Kwa wapiga kura wa hapa wameanzisha mchakato na wanachokifanya sasa ni kuanza kusubiri. Salim Kikeke, BBC, London.
Naam, chama kinachoongoza cha ANC kinakabiliwa na maswali makali kuhusu sifa zake na utendakazi wake, huku wa Afrika Kusini wengi wakisema kwamba hawana imani tena na demokrasia. Mwaka jana katika mkoa wa Kaskazini Magharibi kulikuwa na maandamano makali sana katika mji wa Mahikeng, huku wakazi wakilalamikia utoaji huduma mbaya ambayo hatimaye yalimlazimisha kiongozi wa eneo hilo kujing'atua uongozini. Mwaka mmoja baadaye nimezuru tena eneo hili kutathmini hali ya wapiga kura iko namna gani. Dumisa Modise mwenye miaka 25 anarika sawa na demokrasia ya Afrika Kusini. Alikuwa mmoja ya walioandamana mwaka jana Mahikeng wakitaka mabadiliko, lakini hana hamu ya uchaguzi.
And why should I vote?
Kwa nini nipige kura? Sioni haja ya kupiga kura. Tumekuwa tukipiga kura kwa muda gani na hakuna mabadiliko?
Mponeng ni mama wa watoto wawili. Analazimika kupata maji ya kutumia nyumbani kupitia wafanyabiashara binafsi kwa kuwa huduma hii muhimu ya umma haipo. Ana shahada ya chuo kikuu, lakini anafanya kazi kama mhudumu katika mkahawa mmoja mjini kwa sababu ya kukosa ajira nzuri.
Ni uchungu sana kwa sababu tunajitahidi sana. Sitaki kudanganya. Hatuna maji hapa, hatuna umeme, tunatumia jenereta na bei ya mafuta iko juu. Kwa hiyo tunatumia pesa nyingi sana.
Hii ni mojawapo ya maeneo ambayo takataka imetupwa kiholela katika mtaa huu wa Mahikeng. Kwa mgeni ni taswira inayoshangaza, lakini kwa wenyeji huu ni mfano na ushahidi wa utoaji huduma ambao hauwaridhishi. Kumekuwa na utafiti kadhaa unaonyesha kuwa watu wengi wanazidi kukosa imani na chama tawala cha ANC. La kushangaza ni kuwa wengi wao ni heri wakose kupiga kura kabisa kuliko kupigia kura upinzani.
South Africans still contrast ANC governance with 55 years of the national apartheid right, where there was a certain relationship that, or a certain disconnect between the black majority and the white minority, right?
Raia wa Afrika Kusini bado wanalinganisha uongozi wa ANC na miaka 55 ya serikali ya ubaguzi wa rangi, utawala wa wazungu wachache, ambapo watu weusi ambao ndio wengi hawakuelewana na watu weupe waliokuwa wachache.
And secondly, we also have a challenge now with opposition not really positioning themselves as an alternative.
Pili, upinzani hawajajiuza vizuri kama serikali mbadala. Hawaonekani kujitambulisha vizuri kupitia mipango yao na sera zao kusaidia mkoa huu.
So they don't seem to have a clear identity.
Ingawa manunguniko ni mengi, ANC bado inaungwa na wengi katika mkoa huu wa Kaskazini Magharibi. Ili kulielewa suala hili sasa najiunga naye mchambuzi Isaka Komu. Isaka, Afrika Kusini ni taifa ambalo linasifika kuwa linajiweza sana ukilinganisha na mataifa mengine hapa Afrika. Inawezekanaje sasa haiwezi katoa huduma za msingi kama vile maji na hata kuzoa takataka?
Asante sana kwa hilo swali. Kusema kweli, serikali ya Afrika Kusini inajiweza, ina uwezo, lakini si sana. Utaona kwamba kifungu kikubwa cha bajeti ya Afrika Kusini inatumika kwenye kutoa elimu, na hapo kuna tiba, na baada pale inatoa ruzuku kubwa sana kwa watu ambao hawana kazi, yani ni ruzuku za kijamii. Na utaona kwamba uchumi wa Afrika Kusini nao pia ni finyo, umepungua. Sasa unakuja kuona kwamba matakwa ni mengi, lakini uwezo wa kifedha kusema kweli haupo kabisa.
Na pia tunaona kwamba Afrika Kusini pia kuna tatizo kubwa sana la ajira, 50% ya vijana hawana kazi. Ni njia ipi ambayo inaweza kutumika kuhakikisha kwamba vijana wanapata kazi ama nafasi za ajira zinatengenezwa na serikali?
Hilo ni suala kubwa sana na hili ni changamoto. Kama nilivyosema kwamba uchumi wa Afrika Kusini umepungua, na kutoka hapo ni kwamba kazi imepungua. Ndio hapo mpaka ule uchumi wenyewe upanuke, wawekezaji waje na upanue uchumi, ndio hapo ajira za kazi zitapatikana.
Na pia kuna vijana wengi sasa ambao wanasema kwamba hawajisikii kupiga kura tena. Ni jinsi gani wanaweza kubadilisha nia yao?
Kusema kweli, hiyo ndio wanasema vijana, na mpaka waje kuja kupiga kura, kusema kweli ni kuja kuwaelimisha kwamba hali yao ya kijamii inahusu siasa na lazima wajihusishe na mambo ya siasa.
Naam.
Si kwamba mambo yatajitokea na kufanyikiwa jinsi wanavyotaka, inabidi lazima washinikize.
Naam. Saka Komu, asante sana. Zuhura, bado tutazidi kuangalia jinsi mambo yanaendelea hapa Afrika Kusini.
Shukran sana. Huyo ni Ferdinand Omondi ambaye ataendelea kutueleza zaidi. Hii ni BBC.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Kuna mechi mbili za ligi ya Europa usiku huu. Meneja wa Arsenal Unai Emery amesema anataka kuandika historia mpya wakati timu yake ikijiandaa kucheza duru ya kwanza ya nusu fainali dhidi ya Valencia ya Hispania. Kiungo wa Kijerumani Mesut Ozil amejumuishwa kwenye kikosi baada ya kukosa mechi ya Jumapili. Nacho Monreal aliweza kufanya mazoezi ya kikosi cha kwanza jana baada ya kupona jeraha lake la nyonga. Unai Emery anakutana na timu aliyowahi kuifunza na kuipeleka kwenye klabu bingwa Ulaya mara tatu mfululizo. Mchezo mwingine usiku huu ni kati ya Chelsea walioko ugenini nchini Ujerumani kupambana na Frankfurt. Meneja wa Chelsea Maurizio Sarri amesema klabu yake iko matatani katika safu ya ulinzi baada ya kupoteza mabeki kadhaa. Antonio Rudiger amefanyiwa upasuaji wa goti huku Gary Cahill naye akiwa majeruhi. Chelsea kwa sasa wana mabeki wawili tu wakati ambao wana uwezo wa kucheza, ingawa beki wa pembeni Cesar Azpilicueta anaweza kusimama kati pia. Waamuzi watakaochezesha mechi za Kombe la Mataifa Afrika wamekuwa wakipiga jaramba kujiandaa na michuano hiyo itakayoanza Juni 21. Waamuzi 27 na wasaidizi 29 wanashiriki katika mafunzo maalum kabla ya mchujo kufanyika wa kuchagua watakaochezesha. Waamuzi hawa pia watafanyiwa ukaguzi wa afya na pia kupatiwa mafunzo ya nadharia chini ya uangalizi wa wataalam kutoka Shirikisho la Soka la Afrika CAF. Mafunzo ya teknolojia ya video VAR pia yatatolewa. VAR itatumika kwa mara ya kwanza katika AFCON baada ya kufanyiwa majaribio kwenye robo fainali ya klabu bingwa Afrika. Mashabiki wa mwanariadha huyu wa Afrika Kusini Caster Semenya wamesihi kuendelea na fani yake hiyo baada ya kuandika kwenye mtandao wa Twitter kuwa huenda akaacha kabisa riadha. Hii ni baada ya hukumu ya mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS kushikilia msimamo wa shirikisho la riadha duniani IAAF. Shirikisho hilo limetengeneza kanuni mpya zinazomtaka Semenya kumeza dawa za kupunguza homoni za testosterone iwapo anataka kuchuana na wanawake kwenye mbio za mita 800. Bingwa huyu wa Olimpiki amethibitishwa kushiriki ufunguzi wa michuano ya Diamond League siku ya Ijumaa mjini Doha. Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Mfanya biashara maarufu na mwekezaji nguli katika sekta ya vyombo vya habari Reginald Mengi amefariki dunia nchini Dubai akiwa na umri wa miaka 75. Mzee Mengi alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa vyombo vya habari binafsi nchini Tanzania. Na hatimaye eneo moja la kijijini nchini Mexico limeadhimisha sikukuu ya kila mwaka ya Mei Mosi. Kwa wafanyakazi wao bora ambao ni wenyeji wa kijiji hicho, maelfu walijitokeza kwa tamasha la siku ya punda kama unavyoona, ikiwa ni mtazamo tofauti na sherehe hizo ambazo huadhimishwa kutambua mchango wa mfanyakazi. Sherehe hizo zilianza miaka 60 iliyopita wakati wakazi walipoamua wanyama wanaotumiwa kwa kazi wanapaswa kutambuliwa. Punda walivishwa mavazi mbalimbali kutoka kichwani hadi kwenye kwato na kushiriki katika mbio na mchezo wa polo. Angalau wamefikiriwa. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.